Hello Benson.
Yes, hello Mutisya.
Yes, karibu sana katika bench.
Thank you so much.
Yep.
At least umefika na mvua, tunashukuru sana.
Yes. Ni baraka nimetanguliwa na mvua kufika huko. Yeah, majina.
Kwa majina naitwa Benson Matata Mutunga. Those are my official names.
Yes.
Ya biashara ni Blessed Benson. Tuko kila mahali, TikTok, Facebook, YouTube.
Oh yeah.
Tuko huko.
So what do you do?
Me, I do citrus and generally fruit farming. So I do fruit seedlings na general, let's say I do fruit farming. Any fruit that can do well in our area, I try to bring it so that I introduce it to farmers.
Yeah. So ile unazingatia sana ni the fruits zenyewe ama ni seedlings?
Huku kwetu ni I do both. I started with fruit farming, so nilikuwa nauza matunda, then wakati na post, wakati nauza, people were asking for the seedlings, na hivyo ndo nilijipata nikiuza seedlings.
Both.
So mtu akiniambia nataka ndimu kama 200, Pixie kama 500, si nikaona nikijiwekea ninaweza wapea, na hivyo ndio tunataka, unajua we want the world to be fruitful. Yeah. And so that's how I came up with my own nurseries.
Huku ni Kalamba. The famous Kalamba yenye iko na Kalamba fruit factory.
Huku ni kukuita Kalamba. Kalamba Fruit processing plant yenye iko na ile scam unajua. Huku ni Kalamba bwana.
Nasikia mkununuliwa maembe ilitoka kwingine.
Wacha tu.
Ni ukweli ama ilikuwa ni kipindi?
Siwezi chocha.
Usichoche.
Siwezi nikiongea.
Lakini venye niliona speaker, unajua speaker ni my friend. Venye niliona amefume, nilijua hapa. Na unajua
Speaker amejam na kila mtu amejam. In fact wengine tumeng'oa maembe. Some of the farmers are even started doing pixies than maembe.
Actually 2 weeks ago nilitembelea mkulima mmoja wa Kathonzweni na mwingine anaitwa Yasoi hapa tu Anzio, na wote waliniambia watakata maembe wapande pigs.
Nziwe Yazo hii namjua sana. Kabisa kabisa, because we were promised a good market for the same. Lakini saa hii maembe ni mbaya.
Kitu kingine niliambiwa kwamba mlikanyangiwa watu wa export hawakuja na
Watu wa export were discouraged by the county officials. Then ikafika point ukapata the officials sasa, kwa sababu maembe ilifanya vizuri hii mwaka. Ilifanya vizuri sana. Kila mtu alizingatia dawa because soko ilikuwa, tulikuwa promise na hii plant yetu hapa yenye they call Kalamba Processing Plant. Walikuwa wanasema market itakuwa. Wakati imefika masaa ya kuuza, hakuna kitu bana.
Market ikapotea.
Maembe imeshuka, kilo unauziwa na 5 bob. Wewe 5 bob itakutoa block aje?
Kuna huyu mzee aliniambia hata akipewa maembe 3 bob each atachukua.
Si ndio? Everybody will, kwa sababu that was the only option.
Na mlikuja kumanage aje? Ama ile maembe ilioza tu?
Maembe tulipea umbwa, zingine ng'ombe. Wengine wakakuja tu, few people from Kikuyus ndo wanatuokolea saa ingine. Walikujia some. Kalamba haikuchukua maembe, tunaweza sema ati walichukua maembe ya maana.
Wow, poleni.
Asante.
Saa leo tunaongea mambo ya pigs. Nataka unipeleke around tunaona juu nimeshaona hapa tayari naona hizi zimeanza zimezaa.
Huko. This is actually Washington Navel. Hii hata si Pixie. Hii, this is the newest site of us.
Hii inakaa kama ni site mpya.
Tumejaribu kuexpand.
Oh, hii umeacquire recently.
Hii this is newly acquired. Hii ni mpya kabisa. Mpya kabisa. Hata ina, in fact hii nursery tumeweka hizi citrus ziko hapa ziko. Tuliingia hapa November. Tulikuwa tunakimbishana na mvua. So tulianza November ya last year. So tuseme iko na roughly 3 months.
3 months.
Yes.
Oh, let's go and see.
Yes.
Hizi ni wewe ulipanda ama ulinunua zikiwa hapo hivi?
Hizi zilikuwaga, but they are doing well.
Oh, oh yeah.
Tumejaribu kupiga dawa, zimerespond.
Yeah, naona ziko poa sana.
Zimezaza. Hii ni choo ya wafanyikazi.
Oh yeah.
Kwa hii site kuna wale wanalala hapa. That is the house.
Yes.
Yenye wanaspenda hapo na choo.
Okay.
Unajua those are the basics.
Kwa hivyo unazingatia sana hapa hapa unakuwa una full time.
Full time. Lazima walale hapa, lazima waamke asubuhi mapema, wachangamke.
Yeah. Wow.
Yes.
Sasa hii ndio mbolea unatumia?
Yes, this is the organic manure.
Hii ni aina gani?
Hii ni humus ya tuseme compost manure ya miti tu.
Ya miti. Unaitoa wapi?
Hii unatoa from the forest around. Ama kichaka yenye haijalimwa na virgin land yenye imekuwa for the longest period kama haijalimwa. That is where you are facing.
Unaenda unarokota.
Unapea vijana gunia moja wanakuuzia kama 300.
Oh, gunia
Gunia moja, eh. So very expensive, lakini sasa utafanya nini?
300, si ni quite expensive. You need it.
Unanunua the land itself, unakomboa hiyo kichaka, then unaita majamaa wanakusanya. Sometimes unaweza pata wa 200, wengine 250, wakati hakuna labor kama saa hii, kila mtu amekimbia kulima kibarua, watakupea gunia moja na 300. But then because you want to do something quality, lazima you go for this.
Wow. So unatumia hii peke yake ama unachanganya na mchanga?
Tuna kabisa hii purely this one.
Purely.
Because if you do mchanga, mchanga ita delay growth ya the seedling itself.
Ndio ni nzito.
Yes, ni zito na mizizi haisambai haraka.
So hamtumii manure hii, manure ya mbuzi, ng'ombe?
Itachoma. You cannot do manure ya mbuzi na seedlings.
Ah.
Seedlings are young na they are tender. Itachoma, itachoma, itachoma hiyo nini yake. It will burn. Na mbolea yenyewe inakuanga moto. Ushai notice hii mbolea tunatoa Kajiado, ukikuja kuimwaga chini inatoa hata moshi. So hata before we transfer, yeah, before we transfer, that's why unaona umbwa wanapenda kulala juu yake.
Juu iko na joto.
Iko na joto. So hata ukitransfer to the main field yenye umepanda citrus already zenye zina exist, utapata inatoa joto. You give it time before you transfer it, kwa sababu inaweza cause burn kwa hiyo miti. Yeah. So we got the organic way ya kutumia hii mchanga ya forest.
Oh, na pia what of nini you kama hii naweza kuona kama inaweza kuwa kama composite manure.
Na pia
You can also make composite ya kupanda.
Yeah, it is sometimes we do, but sasa kama project kama hii ya huwezi fanya na composite, utatoa wapi hiyo shimo kubwa hivi?
Ni kweli.
Huwezi. Una supplement tu na lazima ununue, hata ukifanya aje you'll find yourself in the market buy.
Wow. Naona hizi ziko hapa kubwa kubwa, hizi ndio nini sasa hizi?
These are lemons zenye tumegraft to Pixies. Sasa lemon hizi ziko na order. We do them on,
Na ndio mmewekea mchanga mwingi hivyo kwa sababu ya gani hiyo?
itakaa hapa for long. Mwenyewe atakuja kuchukua a year later. A year or 2 years later.
Na zitazalia hapo.
What we did, tuligraft kama hii. Hii imegraftiwa juzi. So mwenyewe aliniambia anataka ikae kwa sababu ako ng'ambo, by the time anakuja akuje kuchukua ikiwa
Oh. Na imeshika tayari eh?
ina shooting na one week hii kitu.
Ala, hata hii naona ina shoot, kuna kabudding hapa hapa.
Kuna vile, there are so many ways of yeah, there are so many ways of grafting. Kuna hii yenye ya kufunga ukiacha kajicho ina shooting na one week. Then kuna ile ya kufunga na 21 days. Hiyo unafunga complete, hiyo unafunga completely.
Ile ya kufunga kabisa bila.
Kuna factors zenye zinafanya ugraft na this method or the other one depending. Na kama kwenu kuna joto sana unafunga completely. Kama haupei maji sana pia unafunga completely. So kama hapa niko nursery tunanyunyuzia maji karibu kila siku.
Oh, kila siku eh?
So you do it this way.
Wow.
Yeah.
Na naona ziko na karatasi ya blue. Kuna karatasi special ya grafting ama?
Hii ni grafting tape actually. Some do zile karatasi zilikataliwa, zilikuwa zinaitwa, tulikuwa tunaziita karatasi za sukari. Zile clear.
Hata mimi wanga ndio nilikuwa na graft nazo maembe hizo.
Yes, we used to call them karatasi za sukari, but now this is the official ama the best for grafting. Ukienda kwa any agrovet uulize grafting tape, you'll find this one.
Wow.
Kuna blue, kuna red, colors that does not matter. But wakati tuna graft kwa nursery and we want to differentiate for different citrus varieties, we can choose blue for oranges, we choose green for pixies, ndio to differentiate.
Oh, ndio ilikuwa na nazo. Oh, yeah.
Yes, yeah.
Wow.
Yeah.
This is nice.
Thank you.
Sasa hii ndio the main nursery.
Hii ndio the newest, not the main.
The newest.
Yeah, this is the newest.
The newest.
This is the newest.
We.
Hapa tuko na over 40.
Hizi sasa ni ndimu hizi.
Hizi ni ndimu. Tuko na over, we have around 40,000.
Hapa 40,000.
Hapa 40,000 seedlings. Yes.
Hizi naona hapa hivi ni 40,000.
Hizi unaona hapa ni 40,000.
We, and this is serious business, eh?
I want to show you something. Eh? Ukiangalia karatasi kama hii, hii ni 69. This is 69.
Oh, yeah.
Karatasi ni 69.
Eh, naona ni kubwa.
Then kuna karatasi ingine pale, hiyo ni kidogo.
Eh, tule hivi. Tule ni tudogo.
Uto ni tudogo. So laini moja hapa imebeba 5000 ya hii 69. So ni laini ngapi? 1 2 3 4 5 6 7. So hiyo roughly hiyo ni 35. Then kuna hii dogo yenye imeingia double. So 40,000.
40,000.
Yes.
Na kwa nini sasa utumie hii ya 9 whatever na hii ingine, tofauti ni nini sasa?
Iko 40,000. Tofauti ni hii karatasi kubwa ya 6 9, it is not the biggest, but ni ideal for grafting because some of the clients tunapata wako mbali na you cannot, wanataka pixies already.
So hizi utagraftia hapa.
Tutagraftia hapa.
Na kuna zile nimeona na zile zinadunga mzizi sasa zinamea hiyo.
You keep on shifting. That's why we have permanent workers for the nursery. You keep on shifting. Ukitransfer from here to another place, haitashika chini. Then ndio bado ikue haita change color, una empty hiyo mchanga, unaweka mchanga ingine. Ni process. Production ya seedling lazima you go for the best for your clients. Lazima utoe hii mchanga, ikiisha bolea, uweke ingine iko fertile bado. You keep on doing so because until client akuje. But now with me here, si rahisi mti ikae hapa for like 2 years. Si rahisi.
So kuna zile unauza zikiwa grafted from here na zile unauza the lemons ndio watu wakagraftia kwa shamba.
Wakagraftia nyumbani. Eh.
Kuna tofauti ya hizo mbili?
Tofauti ya hizo ni bei. In terms of bei inaingililia hapo because you
What about quality?
Quality, mti grafted inafanya vizuri zaidi hata kuliko lemon, because if you do lemon, kuna mtu atakuja kugraftia zikatae. Ukisha graft ikatae, inarudi chini. Kuna kitu inaitwa dieback inaweza shika hiyo mti kama huyo the grafter hajui. Unajua the grafter ni a local man mwenye hata hana idea ya madawa. Anaweza kugraftia hiyo mti na irudi chini. Ianze tena kusprout from chini ikishoot. Ule mtu alipanda grafted na akazingatia madawa na ako na mbolea atakuwa in the market in 1-2 years. 14 months actually miti yangu inakuanga ikizaa.
14 months.
14 months miti yangu inakuanga ikizaa.
That's one year 2 months.
One year almost half. One year 2 months unakuwa ukizaa. Unapata unaweza ingia kwa shamba na ndoo uokote some fruits for your family. Then 2-3 years unaingia sokoni na kiburi sana.
Ukiwa uko sawa umeshiba. Alafu hii ni kitu umesomea ama ni kitu tu uligrow nayo?
More of passion, masomo kidogo. Initially mimi, like professionally mimi am a teacher. Actually nimetrain kama mwalimu wa English and literature. But passion imenipeleka imenifikisha hapa.
Which campus?
I've been in Machakos University.
Oh. Oh, Machakos unajua Machakos tunajua na nani?
Nimegraduate just the other day.
Eric Ndemange.
Eric Damanga.
Alikuwa very controversial.
Yeah, okay.
Uliwahi kuinteract naye?
No, but nimemsikia.
Alikuwa ahead.
Alikuwa ahead nikidhani juu mimi.
Hao ndio waanzilishi, hao ndio alikuwa all over.
Yes. Yeah, nimemaliza just the other day, but then I've been doing these things aside nikisoma.
Hebu niambie, okay, how did it happen? Ulianzaje? Ni nini?
Okay, me, I'm so passionate about farming. And wakati nikimaliza fourth, mti yangu ya kwanza nilipanda nikiwa class 6. Ni mwembe.
Class 6.
Class 6.
Ukapanda mti yako sasa.
My mother alikuwaga na kashop kasoko iko hapa juu tumeacha inaitwa Kawala. And nilikuwa na pot. Nikikuja na seed from the school, juu ulikuwa unatoka shule kwa Mutavi Primary, unaingia kasokoni mahali madhe alikuwa anafanyia nini? Alikuwa anauza chai, si ni hoteli tu. So nilikuwa naingia hapo na pot miti hapo. So mwembe moja ikagrow, ika outgrow zile zingine, nikabeba nikaenda kupanda. So hapo ndio nilianzia, nilipanda hiyo mwembe na nikaigraft ikakuwa hapo. Then I used to love it, nilikuwa naimwagia maji hata nikitoka shule kwa kamtungi, imebaki maji naenda direct kwa ile mti naekea maji.
Kweli mama.
So nikaona ikifanya vizuri after form 4. Unajua me I used to think just like any other person. I used to think pixies ama citrus ni za watu matajiri, wale wako na pesa. Nilikuwa nimewekwa hiyo kwa akili. But saa after form 4 nikachimba mashimo, nikaamua sasa wacha nilime. Nikapanda miti 200 after form 4.
Maembe.
When others, no, I did pixies, eh. Kwa sababu tukisoma primary maembe ndio ilikuwa juu.
Oh, pixies.
Sasa by the time tutakuja kumaliza form 4, maembe ukapata imeisha value, value yake imeshuka. Si unasikia kama scandal ya Kalamba ika discourage wakulima from growing mangoes, tukahamia to pixies. So wakati tulihamia pixies, na mimi nikaingia na hiyo, wacha nipande pixies. Nikachimba. Kwetu shamba si kubwa sana from where nimezaliwa.
But kuna ile space madhe alikuwa ameacha ya kufunga mbuzi na ng'ombe. Hapo sasa ndio niliamua, let me change this place to a productive farm.
Ng'ombe sasa na mbuzi zikapotelea huko.
In fact, nikianza ukulima, nikianza sasa after form 4, sistangu ndo alikuwa amelipiwa mahari. Tulisumbuana na madhe aje nikiuza hao mbuzi.
Sasa mahari, unauza mbuzi za mahari
Eh, nauza mbuzi ya mahari, bwana.
Upande matunda.
Me, I told my mom, niko 20 years kutoka nizaliwe na sijaiona ukisimamisha lori pale uuze mbuzi. Give me another 20 years from now. Kama sitasimamisha lori pale niuze maembe ama pixies, nitakununulia mbuzi double wenye nitauza. And that's how it nilianza nikauza mbuzi tu, ikafika point akaniambia na ndutazio ndende.
Potelea mbali.
Eh, uza zote basi. Mimi nikauza. So years, like hiyo mwaka ndio nilijoin, that was hiyo mwaka ndio nilijoin campus sasa. After nimejoin campus
Yani ukijoin campus ulikuwa tayari na matunda,
nilikuwa ni already nimepanda.
Lakini hazikuwa zimeanza kuzaa.
Zitazaa aje, Mutisya? Umepanda tu hiyo mwaka, zitazaa aje? Challenge ni mob. Maji hakuna, mbolea hauna, na hizi miti lazima ukuwe na mbolea na maji. Madawa pia is very expensive. So I used to kustruggle nikiwa pale kampo. In fact, I remember nikiwa first year, second year, third year, nilikuwa nakuja nyumbani kila Thursday. Thursday, Friday. So na make sure weekend niko home. Nikikuja home nilikuwa kuna wamama wawili nilikuwa nachukua punda wao. Sababu si nilikuwa na punda moja. That was the only means of transport ya kuchota maji from the river to my farm.
Nakuja kumwagilia.
Yes.
Saa hiyo unapanda miti, sio nursery saa hiyo.
Hiyo ni miti. So nilikuwa nachukua punda wanne. Na punda mmoja unaweka mitungi tano. So ketu kalikuwa kadogo, nilikuwa naweka mitungi nne. In a day ningeenda trip kama nane. That is on Fridays ama Saturday.
Punda ni wangapi?
Punda wanne.
Kwa hivyo wanne wakibeba mitungi tano, hiyo ni 19 times times 8.
Tano tano na moja mitungi nne. So those are 19 Times 8, around 150 something huko mitungi.
We.
In fact, hata saa hii mimi siwezi nikakupiga ngumi hivi. Hii mkono, I think sijui ni muscles zilifanya nini, but ni juu ya kuinua mitungi ukiekelea kwa punda.
Ukipandisha kwa punda.
Haiwezi na kuwaga na issue ya hii mkono. Hata jana nilikuwa hosi nikauliza daktari naweza fanya nini. Nilikuwa ananichekelea akiniambia ati naweza kufa bado nikiwa hivyo. But I thank God.
Wewe una need specialized treatment kwa maana sasa pesa zimeanza kuingia, alafu hauna raha ya kutumia sasa go check take medical whatever.
But I really did a lot of work. Nilikuwa nachotelea mti moja mtungi moja. Remember ilikuwa miti 200. So nikichota mitungi 150, kama kesho yake naenda na ule punda wetu mmoja najazilia.
Unajazia.
Kwa sababu pia sina pesa ya
Na hizo punda sasa ulikuwa unakodisha?
Yes, nilikuwa nakodisha from the neighbors.
How much
It depends. Mwingine anaweza kuambia mpe 200, 300, mwingine mwambie ninunulie sukari.
per day?
Unajua before hawakuwa wanajua unafanya nini.
Ehe, hakuwa wanaona kama ni commercial venture.
Hawakuwa wanajua ni kitu unafanya ya maana. So ningekodisha hata hiyo 200, so nilipe 400, then nitafute kijana tuchote naye. Kazi yake ni kuchotelea mitungi, mi ni kukujia nikienda kumwaga kwa ile miti.
Na ulikuwa unatoa pesa wapi ya kulipa hizo? Na uko kwa campus.
Mtu asikudanganye ni ati ni help. Mimi I used to hustle. After form 4 kuna mwalimu wangu anaitwa, allow me to mention him, anaitwa Mr. Mugo. Mwambia ni aje, mimi sina do, sina pesa, but I want to do some one two three things. Kaambia ningependa sana kulima na sina pesa. Nitafutie kibarua hii shule nilikuwa nasomea. Nilikuwa nasomea shule inaitwa Maumba, iko hapo juu tu. Kaniambia hapa hakuna kazi tunaweza kupea. Nikamwambia mimi nitakuletea kuni. And that's how it started. Nikampelekea kuni, akaninunulia vizuri, akanipea pesa, akanifund tu. Tuseme tu alikuwa ananitafutia kitu anifund. Big up to that mwalimu, ameretire, my former principal. So akanipea
And you must have been a good student. Ukiona mwalimu anakutii. Unajua kuna watu wengine wa students akitoka shule mwalimu anasema good riddance bwana.
Tuseme, no, by form 1, form 2 sikuwa mtu mzuri, siwezi kuchocha. Sikuwa mtu mzuri. But things changed when I was in form 3, form 4. That's when I met him. Alikuja transfer shule yetu, then we talked.
In support of other teachers, nika change to a positive minded student. Then I became good. Well, in fact, nikiwa form 4 nilikuwa students leader. Then from there akani identify, we used to talk almost daily, we used to link up with him. Na with support of mwalimu kama Mr. Kitundu, wote hao wakanilea. Wakanifikisha mahali niko saa hii. So after form 4 nikaenda nikamwambia nitafutie, akaniambia leta kuni, that's the only option.
Uliuza kuni mpaka lini?
Niliuza kuni lori tatu, nikapata profit ya kitu 20,000. Hiyo
How did you go about it kwanza? Miti ulikuwa unatoa wapi? Na huko hakuna forest?
Kwetu hata hakuna land. Kabisa, hakuna land. But kuna mzee mmoja niliyemapproach nikamwambia ni aje, nataka kutengeneza matofali, niuzie hii nini, kwa sababu nikimwambia ni kuuza kuni atanipea bei ya juu. Akaniambia kama ni matofali nitakupea na 1,000. Nikakopa kijana yake.
Huyo kijana yake.
Nikakopa kijana yake, nikamwambia Nikapeana nyumbani, nikamwambia ni aje, hata wa leo nimerekodi.
Pesa ukatoa hapo nyumbani ndio ukapeana nyumbani.
Nikamwambia ni aje, nikopeshe thao, nifanye 1 2 3. Pesa ya kukata hiyo kuni nilipewa na my brother in law. Nakumbuka ilikuwa 2500. Nikalipa 2300 kwa power saw. Gari nilikuwa kuna lori fulani hapo ilinibebea I think pia 20, I think 2000 hapo hivyo. Kanipelekea. So total cost ya hiyo kitu yote ni kama ilicost kitu ngiri 5 hapo.
Na ukauza how much?
Around roughly 5000. Hiyo lori nilikuwa nimejaza niliuza 15,000. Profit ni ya 10.
10.
Yeah, na nilitoa lori kama tatu. Then the balance yenye ilibaki nilitengeneza makaa nikauzia my former teachers wenye walikuwa wanakaa quarters. Nikapata ngiri kama tatu kwa sababu gunia moja nilikuwa nawauzia na 1,000 moja.
Hiyo ndio inaitwa brain power.
Na hapo ndio nilianza. Nikwambia nikiingia campus mimi nilikuwa na pesa. Lakini ilikuwa kwa line, ilikuwa nyumbani. Unajua mimi I am the last born in our family and I am the only kid mwenye alienda university. So sikuwa najua what to expect in campus.
Au unaenda
Nilikuwa natishiwa tu campus watu huteseka.
Weekend huko unaenda kupiga sherehe na students wengine.
Nitaendaje kupiga sherehe na nasikia watu huteseka bana? Ninge afford wapi hiyo time? Nilikuwa nasikia watu huteseka nini nini, so ile pesa yenye yote napata naweka. Na nilikuwa na line nyumbani, hata hiyo 30K nilikuwa naiweka kwa line mpaka nikaambia auntie yangu ni aje.
Unaweka kwa line iko nyumbani
Iko nyumbani nikiwa shule ndio nisikuwe tempted kuitoa. So nilikuwa naambia
So end goal yao ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka kwa
mimi nilikuwa nataka wakati shida itanipiga vizuri nikuje nichukue ile line nitoe do. By God's grace mimi si kupigwa sana na life nikiwa campus. Mother alikuwa very hard working. First year before my sister joined Nairobi Aviation, my mom was very hard working. She is up to now. Alikuwa ana make sure kila wiki ananitumia thao.
Ya upkeep.
Na huyo mtu anafanya kazi ya ni housewife. Anafanya tu kazi ya kibarua. But then I thank God nilimanage. So wakati niliona hiyo pesa sitawahi nguza, nilinunua mbuzi nikapea auntie yangu. Hiyo first year bado tu.
Akuchungia.
Kaweka wakakuwa mbuzi wanne.
Saa hiyo hujauza zile za madhe.
Ah, hizi za madhe niliuza ndio zinipay, otherwise ningeleta mbuzi nyumbani.
That was way before. Later. Oh.
So niliuza immediately ndio ipave way for miti, kwa sababu hii miti nayo haipendi mbuzi. Ikiumwa na mbuzi inarudi chini, haitawahi grow.
Inarudi chini ya, ni kweli.
So ilibidi nipeleke kwa auntie yangu kwa sababu yeye ako na kishamba kubwa. Akanilelelea. After wamefika wanne, niliuza hao mbuzi nikijenga. Unajua mimi I built my first house nikiwa, which is my current home, nikiwa first year bado. Two bedroom.
Uko campus first year na umejenga nyumba ya two bedroom.
Nilijenga nikiwa first year, two bedroom na ka sitting na ka corridor tu hapo. Nilikuwa nasema sasa hiyo corridor ndio nitakuwa nikiweka pikipiki yangu.
Your dream car was a motorbike.
Mimi nilikuwa najua nitaendesha pikipiki. Nilikuwa najua mtu hujenga. But then nilikuwa najiambia ni aje, wacha nijenge nikiacha space ya pikipiki juu najua itakuja. Kama kuna mtu ana operating na faith ni mimi. Hiyo pikipiki nilikuja kubuy nikiwa fourth year. And then it was an achievement to me. So that's how I made it. So nikiwa form first year, I used to make sure every day, every Thursday niko home. Hivyo ndo nilianza kulima, by the time nafika third year miti mingi ukakuwa iko grafted. Nikiingia fourth year, Pixie zikakua. Niliuza, nilimaliza 23rd of December.
2020?
2024. Ndio nilimaliza 23rd of December. Hivyo ndo nilimaliza fourth year. Na 2020, 24th of December that night nilimaliza, nika travel, nikaendea miti Nyahururu hapo seedlings, kwa sababu sikuwa nazo na client wangu alikuwa anazihitaji. Nilienda hadi Nyahururu that day yenye nilimaliza, badala ya nikuje home nilienda Nyahururu nikaendea miti. Kutoka huko kuja hapa nililipa Probox, I think it was around 18K. Juu mimi sikuwa nataka mabishano juu I was already tired with education. So mjamaa nilimwambia pikipiki, Probox ni pesa ngapi? Akaniambia 18K. I think it was 256 seedlings, sitawahi sahau. Na mti mmoja, unajua kwa huyo madam fulani anauzanga miti huko anaitwa Kate.
Kate.
Kate Wabugu. Mti mmoja anauzanga thao ya Wabugu. Nilichukua 256,000, bro.
Kwa hivyo hizo ni 256K. Kate alinitembelea, by the way, recently, anataka kununua shamba kwa Kwale County, apande miti, na sijui kama ulijua alipata accident.
Yes. Nilijua, niliona hata driver wake alipass. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Eh, alipass driver. Na another madam alikuwa na market sana hizo nini alikuwa anafanya naye.
Niliona
She was now that day alipata accident. Nilikuwa namngoja tomorrow yake huko juu alikuwa amesha identify land, waliniambia huko kuna baridi sana, wanataka mahali kuna joto kidogo ya wa extend their whatever project. But anyway, hiyo ni story for another day. Pole.
So niliendea hiyo miti 24th. That 24th usiku.
Sasa hiyo unapelekea client, naye client anakununulia na ngapi?
Client alikuwa ananinunulia na 1300.
Oh, na make 300.
Na client mwenyewe alikuwa wa Tanzania. So alikuwa wa Dar es Salaam. So amenituma, nimemwambia sina, lakini
Sasa hiyo Nyahururu 18K unaleta hapa
18K naleta hapa nyumbani. So
na Dar es Salaam itafika aje?
Dar es Salaam tuna link, tuna bus. Naenda Nairobi tuna zibook Da Express, zinawekwa kama parcel, zinaenda.
Hazitaumia huko?
There is a way you wrap them, unazifunga vizuri, unapata hata haitingiki. So inafika ikiwa fresh sana. That's how I did.
Na akapokea na akashukuru.
Akapokea na akashukuru. In fact hata the second
Na alikuwa amekuamini akakutumia pesa in advance ama alikulipa later?
kabisa, honesty yangu hata inaonekana kwa screen. I'm one person mwenye unaona hizo core values za shule.
Kweli.
My former principal aliniambia, "You don't need to carry every core value. You just need honesty."
Honest.
Honest peke yake.
Pia kabisa.
I'm one honest man mwenye nikikwambia ni Thursday ni Thursday.
Wow.
So hivyo hivyo ndo nilijipata 24th of December that year. It was my first mega sale. Niliuza nikapata 36,000 ya maembe. Kwa sababu hao majamaa walikuja na Probox, walifika wakaniambia, "Unajua kesho ni Christmas na kwetu hakuna maembe na tunaona maembe zako zimekomaa." Nikamwambia, "Ni aje? Si mnaweza chuna?" Niambia, niliamsha cousins wangu na mabro kama wamelala, nikamwambia, "Nisaidieni kuchuna hizi maembe." Wakachuna. Walikuwa wanatoka hapa home kitu saa 11 hapo asubuhi. Walichuna direct wakipack zikaenda. Badala saa niwalipe 18K, ni wao waliniongeza do. Walinipiga 20. Ilikuwa 20, walinipiga 20K wakaenda kuuza kwa. So hivyo ndo niliona enyewe fruit farming.
Ukaona sasa hapa kuna mlo.
Fruit farming iko na do. Sasa hiyo ni maembe.
So saa hiyo ulikuwa hujaanza seedlings, mambo ya seedlings.
Seedlings nilikuwa nauza initially, but with a partner. Nilikuwa nauza seedlings na a friend of mine, but with a partner. Hizi vitu singe post kitambo hata. Mam ni mkali maze.
Kwa nini?
Madhe ningepost hati niko shamba na aliniacha kama nimeenda shule angeshangaa. Alafu tena unajua mimi ni ule msee, niko shule, niko nyumbani.
Oh, yeah.
Hata saa ingine anaambiwa labda kijana wako aliacha shule, anajenga aje na ako shule, hii pesa anatoa wapi, wengine hawawezi toa. So alikuwa kapata kuna wasiwasi. So singe post wakati kuna hizo rumors za labda nimeacha shule, so juu angeamini yenyewe.
Unajificha. Ajui yuko ulikuwa unakuja shambani umejificha, ajui kwamba uko shambani, anajua uko kamba.
Nakumbuka hata siku moja ni Yeah, so singeweka nursery hata home. Singeweka. Nakumbuka hata siku fulani niliwahi tiwa cut nikiwa Selengei huko Mashuru. Kaambiwa, "Buda, kuna cut jioni na best yangu."
Selengei kuna mashamba huko wamepanda fruits.
Yeah, kuna mashamba mingi huko nimesupply seedlings. Nilianza kuuza seedlings kitambo, hata najua nikiwa first year nilianza kupost. So a friend of mine akanilink na referrals do work. A friend of mine akanilink na wakulima, akaniambia, "By the way, kuna rafiki yangu anataka hizo mapixies, Kuna friend of mine anataka hizi, akanilink. That was 2018, 2019 hapo. Unajua nilikuwa na post kutoka kitambo tu. Nikiwa shamba, nikifanya hivi nini nini. So then nikaanza kuuza mapema.
Wow.
So
So by the time you graduate wewe uko tajiri. Watu wakitoka campus wakatarmac, wewe unatoka una make sales.
Mimi walienda kutafuta job na huku nilikuwa naitiana job.
And you wish utakuja ku apply job one some days.
I'm so passionate about teaching. Kwa sababu mimi nilifanya education. Mimi ni mwalimu wa English, man.
So sahi with all these, ukipata ukipostiwa na TSC unaenda.
Even with all this, In fact, I was telling my wife, I'm married, I'm a father of one. Nilikuwa naambia wife yangu nikipata job naweza penda sana nipate job around kwa sababu ya management ya hizi vitu. But then hiyo job inasukumia because kuna ile kitu una feelingi ukiimpact mwanafunzi fulani ati kwa sababu kama mimi kama si, I'm a product of so many hands, by the way. Kama singelelewa hivi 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 singefika mahali niko. Na naona wanafunzi hata wako shule wana lack mentorship. If they can be mentored, then wanaweza kuwa watu wazuri sana in future.
Na kwa sababu
So ile kitu itanisukuma nifundishe si ati ni pesa.
Na kwa sababu ya ile delocalization, ukitumwa Mandera ama Lodwar utaenda?
Ah, huko nayo siwezi. Huko nayo siwezi fika, Mutisya. Siwezi.
Okay, nataka kujua sasa hizi seedlings zinatoka how much? Unauzaje?
Seedlings,
Na unaanza kuuza zikiwa size gani?
This is the newest as I have just mentioned. Kama hii. Unaona haijadunga chini. It is still young. Iko na around 1 month some good weeks.
One month?
Iko na one month.
Inakuwa haraka sana ama ni kwa sababu ya hii mchanga mnatumia?
Kwetu ni mbolea, maji kwa wingi na joto. Sijui kama uliwahi notice miti citrus ukipanda mahali kuna baridi sana, growth yake inakuwa, na nikidhani ni kila miti, growth yake inakuwa slow. But then sisi we do pruning. There is a lot of work yenye inaendeleanga hapa. People do prune. My workers wanakuaga hapa wakiprune. Kama hii unaona
Tunakuwa tunaanza kushoot branches tukiwa tudogo hivyo.
Tuna shooting branches hata tukiwa kwa nursery, bwana. So lazima you prune them. Uache kamti kamoja hivi ka grow because you are interested in one stem.
One stem.
So lazima kakue ukaprune, ka grow kakiwa, you encourage apical growth. Apical growth ni ile ya kwenda juu.
Kwenda juu.
So una discourage lateral branches by pruning. So una prune kakiwa hivi. By the time kanakuja kufika feet 2, una graftia hapo. Ideal height ya kugraft ni 2 feet. So any other plant yenye imegraftiwa
So kama mtu anataka hii kama ni sio grafted ni how much?
Ikiwa si grafted tunauzanga 50 bob.
Na mtu akigraft?
Akigraft, ikiwa grafted tunauzanga 200. Kuna 200, kuna ya 150 depending na size ya karatasi. Karatasi kuna zile zinachukua mchanga mingi na kuna zile zinachukua mchanga kidogo. So unauza ukiangalia size ya karatasi na imekaa aje kwa muda gani kwa nursery.
Na hizi karatasi mnatoa wapi? Juu niliacha nylon zikiwa zimekuwa burnt.
Hizi ni zile certified by KEPHIS na NEMA wamekubali, so we get them from Nairobi. Niko na friend of mine anani supplyanga. So we consider all that. Yeah.
Wow. Alafu naona pia ni kama kuna maembe.
Tuko na maembe.
Ilihali nasikia maembe haina soko, mnakata na bado uko na seedlings za maembe.
You know, as a seedlings raiser.
Hebu tuende hapo kwa maembe, nataka kuyaona vizuri.
Yeah.
Sasa hizi ni kama gunia ngapi hizi?
Hiyo ni pickup moja.
Oh, okay.
Hiyo ni gunia 25 hapo.
Sasa pickup moja inaingia kama 25 times 300. Hata wewe ni mdosi kweli. Oh, hizi Ni maembe haya.
Ni grace ya Mungu bana. Hizi ziko newly transferred. Ukitransfer zina behave hivi. Kuna zingine zinakauka, then you replace again.
Una replace.
But
So hizi mnatumianga seeds ya aina gani, type gani?
Hii ni kienyeji kama hii iko hapa. Hii mwembe iko hapa moja.
Hii ni mwembe gani?
Kwetu tunaitanga kasukali. Kasukali From its kasukali, it means something sweet in Kikamba.
Oh, kasukali.
So you get the seed from here. Unaweka kwa nursery. After zime grow, you graft to apple, Kent, Tommy, whichever nini client ameitisha. Unajua sasa kama hii Hii tumeweka this month. Hii tumeweka this month.
Hizi ni maembe za last season.
Hii ni maembe ya hii season tu inaisha, eh.
Hii season inaisha, hii inaisha hivi, zimeanza zimemea.
Hii season inaisha hii yenye inaisha. Hii maembe iko, hii tuliweka maembe, hii maembe tuliweka wakati maembe za kwanza kabisa. In fact unaona
Na wanga mnazifanyaje mpaka unapandanga kwa hiyo karatasi?
Hii unaweza panda kwa karatasi direct, but pia kuna zile zitashoot mbili ama tatu.
Oh.
So you discourage that by kupanda kwa nursery, then you select the healthy seedlings you transfer them into the seedling bed. Hapo ndio unalelea, then zikikuwa kubwa you graft them.
Wow. Hebu tusonge hivi, naona pia miti ingine aina tofauti tofauti hapa. Hizi ni kama avocado hizi.
Hizi ni avocado, still ungrafted. We are waiting for them to Avocado ziko.
Lakini avocado naona mingi, eh? Naona. Hiyo avocado.
Avocado, unajua avocado ziko zimechukuliwa mingi sana.
Oh, zimeshaenda.
Zimeenda. Hizi
Na hapa naona maembe zinamwagika chini hapa.
Hii uliza county government ya Makueni.
Tuuliza county.
I'm not answerable.
Hizi ni avocado.
Hizi ni papai.
Sinaona avocado zinashuti hapa kama hii.
Kuna karatasi moja tuliweka zikiwa na mbegu pia, tukaweka papai. Zile zilikataa avocado tulibadilisha tukaweka papai. But then hizi ni avocado ordinary, ile kienyeji. Hizi hapa ni zile grafted. Pia hizi ni papai.
Oh.
We do Kalina seedlings.
Oh.
Kuna Kalina, kuna Malkia, kuna Solo Sunrise. Tunaendanga na
Kale kana zako zake kuwa kafupi.
Yes, ako 3 months old.
Inaitwa aje?
Unaona kama hiyo papai iko hapo?
Oh, hizi hivi.
Hiyo papai tumepanda iko na 1 month some weeks hiyo. Na already imeanza kufruit.
Ah, inashuti haraka sana.
Yes. Inashoot haraka.
Hizi sasa ni grafted hapa.
This one are grafted. What you do, una prune, you discourage growth ya any other branch below the grafting point.
Oh. Ndio concentrate.
This is the grafting point. So chakula yote inakuja kwa kaka scion, inalea kaka scion. This is the mother plant ama the rootstock.
Yes.
So you discourage the growth of lateral branches by kuzitoa tu. Then ina concentrate maji na chakula inakuja wapi? Hapa kwa hii scion.
Okay.
With the next week utapata imeanza kushoot. So
Sasa hii iko na how many days hizi tangu graft?
iko 1 week sahi.
Na zimeshika, naonekana zimeshika.
Zimeshika, ziko sawa. Ziko sawa kabisa.
Wow. Wow.
Hizi ni avocado. Kuna apple.
Oh, apples, una graft apples?
We do apples.
Sasa wewe umefire Kate.
Ah, Kate siwezi mfire.
Na hizi apples no, nini hiyo inaitwaje hiyo ni root stock ni gani?
Kuna M11, kuna M9, kuna wengine wanatumia loquat. But in my case,
Hii sasa hii ni apple tayari ama haijakuwa?
hii ni apple but yet to be grafted.
Aha. Oh.
This is M9. M9 is one of the best rootstocks.
M9 ni nini sasa?
M9 ni type ya ni kama vile unasemanga kuna maembe ya ngukuma, kuna ya kilaya, kuna ya kasukali.
Ya apple.
But now when it comes to apples, kuna M9, kuna M11, kuna loquat. So many rootstocks. But then we choose M9 because it is termed as one of the best. So my supplier wa rootstocks akiniletea anamwambianga I want M9. Ndio ina produce vizuri kwa market.
Na utajuaje ni M9 ama ni nini?
They are different. Loquat iko na majani tofauti na M9.
They are different, eh? Oh, okay.
So I go for M9.
So hii ndio M9.
This is M9.
Nilipanda mbili na moja ikakataa kushika na ikashoot ka kitu kanakaa hivi sasa.
It seems hiyo ni M9 na mahali ilikaukia ndio ilikuwa the scion. So the mother plant imeshoot.
So inahitaji grafted, kugraftiwa tena.
You need to regraft it.
Oh, Kalina papaya ndio.
Yes.
Hii ndio ile inakuwa nyekundu ndani.
Hiyo ni Kalina. Tuko na pomegranate pia.
Na ni tudogo, ni size ndogo sana ama tu seeds tunakuanga twingi.
Papaya inakuwaga expensive. 1 gram ya papaya it's around, I think, 1200. I buy it 1100 kwa sababu nachukuanga mingi. So hizi zinakuanga 50 to 60 seeds.
Hii sasa hiyo 1 gram. Hiyo 1 gram ndio how much?
50 to 60 seeds na inakuwa 50 to 60 seeds na pesa ni 1100. Mimi napata na
Aka hivi kakitu kadogo hivi ni 11.
hii ni 11. Niliweka hapa za, I think hapa tumeweka packet 10 hapa.
Wow. Hiyo ni 11,000.
11,000. But pia sasa hizi nawekanga na order. But now with time, after tume stabilize, because we are just putting hii site ni mpya kabisa. Tunajaribu kuiset.
With time nataka niweke mingi, but after I'm done with lemons and the other varieties, nataka niweke kama kitu 10,000 ya papai.
Another thing, eh? Hii maji unatoanga wapi? Hii ya kunyesha hizi.
Maji I pump from the nearby river. That was the main reason as to why I moved from the other place to here. Niko na maji hapa. Ile wakati utasikia Makueni hakuna maji kabisa, wakati kumedry kabisa, utakuja kunipata na maji. I pump with solar. Kuna solar nimeinstall pale.
Oh, juu naona hizi pipe ni nyembamba.
Hizi
So nilikuwa nashindwa una pump na nini? Juu hizi si za mashine, ile za water pump normal.
Hii ni ya Hii ni solar powered.
Hii ni ya solar. Hii ni 1 inch ama ni 3 quarter?
Hii ni 3 quarter.
Oh.
So hiyo naweka kwa tank pale, then majamaa wanatoa from there. Sijui kama umeona pomegranates.
Pomegranate makongomanga. Yeah.
Makongomanga ndio hii.
Yeah, ndio naona.
Ndio hii. Hii ni pomegranates.
This is nice.
Pomegranates iko.
Hizi nazo unapanda seeds?
Unapanda seeds. Kuna zile unapanda
Seeds zinameanga za pomegranate.
Kabisa.
Na hizi utagraft ama tu ni hizo
Hizi nitauza zikiwa hivyo.
Zinameanga zikiwa hivyo. Naona pia Hii ni Tomoko ya.
Soso. Tomoko. Hii ni tomoko hii.
Wow.
We have so many varieties here. Pia huko chini nimepanda ngwashe, lakini hiyo nimepandia wafanyikazi wakati wanaamka. Nimepanda pia mbinda.
Ya chai.
Mbinda tunaziitanga aje kwa Kizungu?
Okra.
Okra, Okra, okra ndio hizi.
Okra hizo nimepanda mingi sana. Ziko wapi? Hapa kuna mbinda hapa. Hii ni variety gani?
Niko na okra. Hii ni boga tu ya wafanyikazi hapa.
Oh yeah.
Nakujanga kukula.
Hii mbegu ni ya gani?
Ah, hii nilitoa tu kwa shamba hii.
Oh eh, juu hii mimi nimezipanda hizi but haziko hivi.
I never knew hata kama kuna hybrid.
Kuna hybrid nimepanda, kuna F1, kuna zile nimepanda F1 zinakuwa kubwa.
Kuna hizi?
Ukiachilia kidogo bila ku harvest after 2 days inatoshana na ndizi. Na inakomaa.
Ah, okay.
Huko kwetu tuna harvest, yani tunafuka 2 days, the third day tuna harvest.
Ah, okay.
Siku hizi na harvest mingi, hata nauza na harvest hata 20 kgs 30 na zile zikikomaa zote nita harvest mingi.
Mimi nakujanga hapa nachukua za kukula tu, naenda nyumbani napikia.
Wow, yeah, hii Jaribu kupanda mingi, ziko na soko hii.
Sawa. I'll do.
Kama hii iko nini, hii iko sawa.
Tuko na pia guashe na I pump water from here.
So maji una pump tu hapa. Na una enjoy. Sasa huko kwetu ile challenge yetu kwetu sana ni maji.
Huku nayo maji hainisumbui. Mungu ni mwema, alinielekeza.
Sasa hii maji hii hapa Hapa mlibarikiwa hapa hii. Hii mto inaitwaje?
Hii tunaitanga, hii ndio tumevuka huko chini, inaitwa ya Nthoko. Inatoka from Mwaani kwenda huko chini.
Oh, inatoka kwa hii mlima hii. Hii mlima inaitwa Ilima hii.
Ilima, inatoka na huko juu.
Ya Kilungu hii.
Inaitwa ya Nthoko, the other side of the river inaitwa
Na wewe kwenu hamjauza mchanga juu mchanga ndio inafanyanga mito ikauke.
Huku ni Makueni bwana.
Huku ni ile Makueni. Wakati kabla tujaanza kuchoma maroli, hamkuwa mmeuza huku, mmefikiwa kuuza mchanga huku?
Huku hapana. Huku hatujakuwa na issue ya kuuza mchanga sana, especially kwa hii river.
Kwetu kulichotwa mchanga. Unaona hizi maembe zile indigenous, zile kubwa za indigenous zikaanza kukauka.
Ai,
Tulipokuja kurealize Ni mchanga.
ni mchanga.
Tulikuwa very bitter. Maroli mlikuwa mnasikia kwa story. Tulichoma mpaka Kasioki akauawa.
Zilichomwa. Nakumbuka.
Alikuwa rafiki yangu. Kwanza hiyo siku akiuawa, tulikuwa tukutane, alafu nikapeleka wakina mama maombi huko Koma, huko Shrine. Nikiwa huko naona kwa Facebook Kasioki ameenda, Simu zinakuja Kasioki wako ameenda.
Ameuawa.
But hata kama alienda, alituokolea.
Hapo ndio kitchen.
Hapa ndio kitchen. Ala. Huku sasa lunch mnaserve hapa.
Huku ndio majamaa wanapikaga. Wanapika kama leo kulikuwa na mvua hawaja manage. Wanapikia hapo. Wanalala huko.
Sasa hii ni ya nini hiyo mbao?
Hii ni kiti bwana.
Ni kiti.
Unaona hii ni kiti bwana.
Oh.
This is where they sit.
Nilikuwa nafikiria ni kakitu mnaunda hivi kama crate.
Wakiprepare chakula hapa, they sit here. So mtu anapika tu ugali nini.
Wanakulia hapa.
Masufuria ziko kwa hiyo nyumba yao.
This is nice. I love that.
Huku tuliamua ni kusurvive ki wanaume.
Ki wanaume. Hizi nazo ni zingine newly.
Hizi zinakaa. Hizi ni very young.
Alafu hizi seeds za ndimu mna collect wapi sasa? Juu hata nimetembea huku sijaona ndimu, sioni ndimu huku.
Ndimu niko na surplus. Kuna wale wananileteaga.
Wanatoanga wapi hizo seed?
Kwa ndimu tu za kienyeji. But then hiyo ni kazi ingine mingi sana. Unapeana pikipiki, ambia enda boma fulani, enda ingine, enda ingine.
Ukicollect, ukicollect.
Collect. Sasa kama hapa unaona hizi weeds ni vile hazijalimiwa.
Hapa naona hapa kuna ndimu.
Kuna tundimu. Nilikuwa nimeweka 5 kgs hapa, hii portion hiyo na hiyo na hiyo.
Na mnatumianga ndimu peke yake, hakuna kitu kingine mnaweza tumia?
Ndimu is the best. Hiyo ndio the best, ndio imeprove kukua the hardest, na unajua you graft the hardest ndio upate the good results.
Oh.
So tunatumia ndimu.
Kwa hivyo hakuna nini ingine, rootstock ingine mnaweza ku graft Pixie?
Wengine wanasema K-apple, mimi sijai try because why do I need to invent kitu imekuwa invented already?
Oh yeah.
So I don't go for K-apple, I do lemons.
Na unajua nilikuja kurealize kwamba Pixie pia it's a new terminology to many people.
Yes.
Watu wengi hawajui Pixie ni nini. Hata wakati nilifanya na Yasoi, walikuwa watu wanaona kwa comment section watu wanauliza Pixie ndio nini?
Pixie ni aina ya machungwa.
Ili originate wapi?
Pixie iko under citrus. Iko under citrus family. Kuna Pixie aina mbili in this category ya seedlings, seeds zenye Pixie yenye iko na seeds na kuna yenye haina seeds. So, watu wengi, even the buyers prefer yenye haina seeds.
Seeds.
Pixie ukidifferentiate na machungwa hii ya kawaida, kwa nursery pale nimeandika Washington Navel. Washington Navel ni machungwa hii ya kawaida yenye tumekuwa tukijua. But then Pixie ni ka hybrid kenye kamekuja juzi, kenye tuna graft na hizi lemons are different from Washington Navel. Kwa citrus family is very big. Tuko na citrus, tuko na Washington Navel, tuko na Pixies, tuko na Karakara, tuko na Blood Orange, tuko na Honey Tangerines, tuko na lime, tuko na Miniola. So many varieties yenye huwezi maliza.
Ya mandarin ndio nini? Mandarin.
Nini?
Na zingine niliona zinaitwa mandarin.
Mandarins.
Mandarins, yeah.
Yes, hizo zote ziko na citrus family. But nimetry kuzieka. I have several. When you go there, kwa hiyo nursery yenye existing yenye tumekuwa tukiuza, utaona. Hapa bado hatujaanza kuuza, tutauza zikikomaa.
Oh, hiyo hamjaanza kuuza hiyo.
Hii hatujaanza kuuza, tunatakanga uuze mti yenye already iko hardened. Ukiweka
Tutembee hivyo. Alafu unauzanga, tuseme market yako iko wapi by the way?
Market yangu iko, mimi I sell locally. I sell.
Hizi ni Pixie ama ni machungwa?
Hizi ni Washington Navel, machungwa ya kawaida ile.
Oh, ile machungwa inakuwa kubwa sana.
But yes, seedless.
Na hii unaweza kuturn hii to Pixie hii ama hiyo tu?
Yes, we do. Kuna shamba yangu fulani nimegraft, niligraft last month. Sasa hii ni kubwa hata tumezistake. You change it to Pixies.
Wow.
Yeah. So hizi ni ndimu.
Sasa zile ni ndimu hizo.
Ukiona nimeweka kwa gunia kubwa ujue iko na order. For example, unaona mti kama hii.
Iko na order.
Nitakuja kuigraftia hapa. Sawa?
Saa hii hizi ziko already kugraftiwa hii.
Ah, hizi ni lemons bado, wacha zikomae komae. Tuna graft zikikomaa komaa upate hapa unaweza kata uweke scion. Nikikuja kugraft hii mti na ukuje upate hii mti imegrow. Unajua hii mchanga ni enough kufeed hii mti.
Hii ni mchanga ya kawaida ama tu ni ile ile tu?
Hii ni ya forest. Hii ni ya forest.
Yote ni pure ni ya forest.
Hii ni purely ya forest. So ukipata gunia kama hii imekula mchanga mingi sana. Mti kama hii itakaa hapo for long. So hii inaweza uza between 2500 to 3000 depending.
Na utakuja kuiuzaje hiyo? Ala.
Kwa sababu hii mti inaweza kaa hapa over even 2 years. Lakini kwa ule client amenipea hii kazi atachukua mvua ya November.
Na ni kwa nini wengi wana prefer sasa hizi zikiwa kubwa hivyo, si wanunue zikiwa kama zile?
Kwa sababu huyo client aliniambia mti yake ilikuwa kubwa, alikuwa na miti kadhaa zilikauka. So anataka kureplace already mti yenye inazaa. So nikimpelekea hii gunia hivi akiweka next season ako sure ataanza kuuza.
Oh.
So zile ni kidogo, by the time zianze kuzaa hii atakuwa amekulia hii. Unaona?
Na kuna wengine pia maybe wana prefer kupanda kubwa ama maybe ndio waende wakatoe scion huko za ku
Scion unayo unapata from a very mature plant. In fact hata siwezi kata scion na Washington Navel kwa hii kamti.
Aka ni kadogo.
It's very young. Unahitaji mti umekomaa ndio utoe scion hapo.
Ala.
Yes. That's something people don't know. Unasikiaga mtu akiniambia, unajua nilinunua miti yangu mahali fulani fulani haijawahi zaa. Ambia tulia, nitakuletea mti. Within one year itazaa. So kuna mtu amenunua, kama niko na friend of mine, Kajiado Namanga huko. Alienda akagraft miti, alienda akanunua miti from a certain place, akapanda hiyo miti. Ikamaliza mwaka na haizai. Wakati ilianza kuzaa ikazaa bitter fruits. Kumbe alidanganywa ni Pixies.
Na si Pixies, ni Minneola. So alikuwa ananiambia tutafanya aje. So we went there last year mwezi wa 6 ndio tulienda kuchange to Pixies.
Wow.
So saa hii ameniambia ni bigi, they are even
Na nini, tuseme sasa hizo scion ukitoa tuseme hapa na una travel mbali, haziwezi kuharibika?
You wrap them well with a wet towel. Unazieka, then unazifunga vizuri na wet wipe. You carry them. Unaweza hata export scions. I send them to Uganda. Niko na rafiki wangu ako Uganda.
Yeah, by the way nilikuwa nimekuuliza kwamba soko yako, yaani unauza market yako ina extend mpaka wapi?
Seedlings zangu naziuza sana through referrals. Kuna mtu kama wewe sasa kuja niambie uliniuzia seedlings zimefanya vizuri. Niko na rafiki yangu pia alikuja kwa shamba akaona. Anataka nini? Anataka Pixies. Unaweza msupplyia? Nimwambie, nikwambie hivyo. Tukienda unajua if you are an honest person hautawahi kosa soko. Miti mingi inakwamia kwa nursery because people are not honest. Nimekuwekea miti yako fertilizer imekauka. Nimekuwekea miti yako, nimekuguide the wrong way, imekauka. Unajua kuna mtu anaweza hata kuguide the wrong way ndio miti ikauke akuuzie tena.
Akuuzie tena.
Aanze kublame your workers. But then me ni ule mtu I'll even disturb you nikuulize hiyo miti imewekewa maji na mbolea imewekewa, dawa imepigwa hii wiki. In fact with so I have Lazima follow up nifanye, ni make sure nimesukuma na wewe karibu mwaka moja, na kwa sababu even my customers wengi, kama ule mtu amefanya over 1,000 seedlings, tunakuwaga na WhatsApp groups.
Unafanya follow up.
Niko nazo hapa na kuonyesha yake, mimi na workers. So nitakuwa nikitag worker wake hapo nimuulize kwa kitabu yangu, as per 14th of this month unafaa kuwa umepiga dawa, umepiga? Akisema ndio ama hapana, nitauliza worker, are you aware that dawa haijapigwa? Sio kupiganisha workers, but ni pia to preserve your name. Because if nikuje mti ujue shimo moja, for example, nikuje nikuuzie Pixie 200, shimo uchimbe ya 3 by 3, uchimbe 200, that is 400, na uweke mbolea ya 100, that is 500, na uweke maji ya kitu kama 400 before mvua ikuje kufikia. Let's assume hata una borehole, unatumia hii ya kupump tu. Shimo moja iingie 400, that is around 1000, na uko na miti 1000. Unajua hiyo ni hesabu watu hawajui. Hiyo ni mita, si ni kweli? Alafu tena hiyo miti ikuje ikauke, hata kwa Mungu utaenda kujibu aje? Ulimisguide huyu mtu akaenda the wrong way, miti yake ikakauka, ndio urudi tena kumuuzie, uanze kublame your workers.
Akachomeka.
In fact, in most of places nikipea mtu miti over 1,000, I do follow up mpaka nafika kwa ground, tunapanda na yeye na make sure imepandwa vizuri. Lazima ni make sure imepandwa ndio asikuje kuni blame later.
Kwa hivyo venye naona sasa kuna need kwamba unakuta kwamba yule mtu amekuuzia seedlings ni mpaka muinvolve mpaka miti yako imachue.
Yes, because hata nilipata kuna wengine wanakudanganya ni Pixie, kumbe wamekuuzia Washington Navel. Ukimwambia nataka 100 Pixies, 100 Washington Navel na 100 Tangerines, atakwambia yeye ziko, kumbe ni uongo. Atachukua Washington Navel aiweke mahali na aibandike Pixies. Wewe ni new, you are very green kwa hii citrus. Unamwambia by the way ni Pixie, uende ulabel. When you are meeting with your friends unamwambia by the way niko na 100 Pixies, niko na 100 Washington Navel na Tangerines. Baadaye ndio utakuja kugundua ni Washington Navel.
Zikishakomaa na hiyo muda umeenda,
Na ume waste time. Huyo ni mtu hata wa kusue. In fact mimi kuna client of mine ako Isiolo.
hiyo ni
Last year alichukua miti, alichukua 4200 the seedlings. So nilimwambia this is a huge order and before uchukue lazima tuandikanie terms ndio nimpe security na confidence ya kuinvest more. Lazima tuandikanie just like I do with any other person mwenye ako willing. Ambia lazima tuende pale kwa advocate tuandikane, just in case ukuje kupata hii miti sio seedless Pixies, you can sue me.
That's how confident you are.
Yes, because I know whatever thing I'm producing ni legit.
Yes.
You can, na nikampeleka kwa shamba nikamwambia kata, angalia, is this seedless? Yes. Now we can cut scions from here. This is where we get our scions from. Tunaenda tunazigraft. Nikamwambia tuandikane. Ukitaka hata mti mmoja ikuwe valued over 10,000, andika hapo. Na hivyo that's what we did. Huyo client alinipea hiyo order na surprisingly hii wiki jana amenitumia pesa ingine, anaongeza miti ingine 1,000 Na 200. We'll be delivering to Isiolo very soon, around Friday of next week.
Kwa hivyo pesa wanga inakutrace tu ukiwa tu huko mashambani, zinaingia tu, na hiyo maisha ni tamu sana.
Honesty, honesty tuseme. Yes. Yes. So you need to be very honest when you
Actually hizi vitu zimeni-inspire. Venye nimeanza kuja huku, nimeona maisha in a different way, especially ya farming. Na nataka kwenda kutani hata shamba yangu ya Kwale, shamba yangu ya huko Ushago, huko Ukambani, nitapendua na nitaweka hii mahali.
Sijui kama umenotice pia tunaweka pawpaws in between Washington Navel.
Niliona Yasu hiyo anafanya hivyo. Hii space anaioccupy.
Yes.
You know?
Lazima uitumie vizuri. Unajua pia pawpaws kuna time zinahit kilo 1 40.
Yeah.
Na kuna pawpaw inatoa kilo, kuna zingine mbili kilo 1.5. So ukiuza na 40, hiyo ni si kilo 1.5 inakuwa 60. So that's good money.
Yes. It's good money actually.
Yeah. Ukiona in between your pixies kuna space, weka nini? Weka pawpaws. Utilize that space.
Hizo unakula haraka haraka ukiendelea kula.
Hizi zinaisha within 3 years una cut. Hii mti itakuwa imevuta na hii imekuta zimekuja kukaribiana. Yeah.
Na hiyo 3 years umetengeneza a lot of money.
Umetengeneza a lot of money here.
Anza papai nilikuta kuna pesa ya haraka sana.
Hakuna haja uache space bure, but now you just maintain your spray program we follow. Make sure umeifollow vizuri. Ndio hii because iko inakuwa easily affected na mealybugs, isi transfer kwa citrus family.
Oh.
So you keep on spraying chemicals unapata.
Oh, hizi zinaweza kuambukiza hizi zingine.
Yes. Ni rahisi.
Niliona kuna mahali unajua mimi kwanza nikianza vitu wanga nafanya ile trial nini nini.
Which is very necessary.
Nikapanda okra na watermelon. Okra zikaanza kuambukiza watermelon. Ile hiyo ni mealybug hiyo.
Mealybugs.
Hizo ikaanza kuambukiza.
Yes. Na pia hata watermelon inakuwaga na challenge sana ukiintercrop, especially in the hot areas. Ukiintercrop na citrus ya mites. They harbor mites in large.
Na citrus sasa.
Nini? Watermelon.
Watermelon ya.
Ai, inaleta mites sana. If umepanda umeintercrop, make sure umepiga dawa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Regularly.
Yeah.
Wow.
Yeah, so this is my newly acquired place. Hapa ndio.
Hii ndio the new baby, the new kid on the block.
Yeah. So by mwezi wa 5 tutakuwa tukiuza from here.
Sasa tutaenda zile za mbeleni sasa.
Yes.
Mahali kuna kulia.
I've been selling. Yes.
Ah, that's nice.
Sawa.
Ng'ombe ni zako hizi?
Ah, hizo ni za mtu mwingine tu.
Oh. Okay.
Yeah.
Wow.
Yes.
Wow. Yeah. Yu ine ready wambe ine grafted eh?
Hii ni grafted tu.
Neka shika.
Nikaoka kakwata. Hiyo uno kubanda imu watele okethe.
Uwe.
Kakwata nilwe baba.
Oh, no.
Wona no ni new sheet.
Eh.
Ino ni ya Pixie ino. Kii ni kitimo kuma ba kuthea babe miti.
Uwe. Ketimo.
Kindu ki kyonthe ki na mwiwa ni kitimo.
Aha. Kwa nambe yuke manager yuke ne ko prune yo so da ke ndo kana mula weta.
Ukita windi au prune baba.
Aha.
So you prune the lower part, the upper part ndio Pixie.
Aha. Yo no yuma beno.
Inatoka kwa nursery pale chini.
Oh, nursery na bunde.
Nursery iko hapo.
Uwe. Yuko yambie kumilwa ba ila yu.
Ya, ve ome ala mwende yekumeli.
Oh, no yanda na kumilwa.
Ome manda yekumeli tumba in batches of 100 100 100. Like sasa huyu amebeba 1000.
Oh, 1,000 eh?
Amebeba
Wow. This is nice. Na 1,000 ni kwa yani hapa?
Nitatoshea. Kuna design tutafunga. Tutafunga tu itoshee. Kabado kwa za gunia te katembwa. Kiova from here, kiova huko kethea. Ende banzi yani yeko noenze.
Yuno yanda revena.
Ino ende de Makindu, ende de Kiunduani.
Benson. Benson. Ndio confirm.
Haina shida.
Kiundu ne kwe kana mui.
Kiunduani. Kiunduani zinakimbia mbio hata kuliko sijui wapi.
Nondo ko byo.
Ndio inaenda haraka.
Aha.
Ukienda yenye nilipanda last mvua ya nini, nilichukua hii rika lakini sasa iko hapo.
Aha.
Huyo amerudia.
Ala.
Hii ndio
Mimi nilipanda ya pili.
Na uko Kiunduani?
Eh.
Uko na maji ya borehole?
Maji niko nayo. Niko na visima tatu.
Eh?
Visima tatu.
Zile za kuchimba chini.
Yes, nilikwambia nilipomoa hii mwezi Januari ingine. Hiyo za kuchimba chini.
Niko na kisima kile basi. Nikita kithima cha Yakobo. Sasa watu walikuwa wanaona nikichimba maji hapo wanaona kama niko crazy.
Anafikiria ni wazimu.
Eh.
Sasa unaona
Unaona?
Aka kama ja aka.
hizo tatu?
Unaona hiyo height iko way above the knee.
Eh, height ndio hiyo.
So more than 2 feet.
Kutoka sasa ku graft inakuanga vitu funika ngapi?
Futi kama 2.
Mbili. Around mbili.
Usigraft kitu iko less 2 feet.
Aha.
Iko sawa.
Niliambiwa hiyo mahali hiyo sasa hiyo nimeanzia haifai kushika mchanga.
The grafting point ukishika chini inakuwa na mashida. So lazima ukichimba tu shimo ya 2 by 2 ufunike kidogo tena ukuje kupanda.
Ah.
Hiyo side ni nyingine ikuwe juu ya mchanga ndio. Hiyo sasa hiyo nisipate uchafu.
Ikipata mchanga inapatwa na fungal infections. Fungal infections, mti inakauka.
Kwa maana ni foreign body kwa hiyo mti.
Kabisa, eh. Aka ni very sensitive kwa uchafu, kwa magonjwa, vitu kama hizo. So you need to be sensitive wakati unazihandle.
Wow. Tutafika kwa nursery?
Eh, lazima tuende.
Wow.
Karibu.
Okay.
Tunapitana na majamaa hapa tu wakibeba miti.
Let's go and see.
Benson, I hope hukai huko sana.
Sikai.
Kuja utupe hiyo idea uko yako ya nini.
Ile yale ya mitini tu kwanza magunia tu hapa.
Unajua tu farming
Haina shida.
Yaani mundu ni kwenza kithima akang'ithia pixies.
Yes.
Na yu aseta na kuona nina kithima oneka silanga nina kisima.
Kithima unaongeza wikwata lita 500 mabei. Nĩ kĩanu nũndũ Pixie ndũng'ithasya kĩla ĩvinda. Yo once in a week twĩtũithi. Ya neneva ũingithia once in a month. That is whether wĩna oxygen. Whether wĩ
Hii ni mawenda, tuongee Kiswahili. Ikiwa mature inakulanga mitungi ngapi mti moja?
Ehe. Ikiwa mature unaweza, it depends with the size of your shimo. Yeah.
Lakini ile recommended ni juu unajua kakiwa kadogo, hii za kupanda ndio mtungi moja kwa shimo.
Ile ehe. Yes.
Wow. Matangi ndio haya.
Nĩngwene. Huyu ni mwalimu wakwa.
Wow.
This is my teacher, anaitwa Mr. Kitundu. Ni Pix Farmer. Ndiye amenipea hapa.
Oh.
Hapa alinipea free of charge.
Ala. Yaani kwa nezi
Eh.
Wĩ mũseo?
Ni mzee huyo mwalimu.
Ĩĩ.
Huyo ni mwalimu wa hesabu.
Ndiamanyie mũno ngakomana naku.
Mwalimu wa hesabu. Mwalimu wa hesabu ni wao wasia hapa, hivi ndo tukafika.
Lakini huyo alikuwa he is so positive.
Alikuwa positive, eh?
Amenilea kutoka shule.
Tulikuwa na mwalimu wa chemistry alikuwa anaitwa Mr. Mwangi. Alikuwa anakuja kwa klasi amekasirika. Anasema, "Definitely you are going to fail."
Huyo hajawahi fika hapo.
So this is the father and the boy has gone.
Yes. That is nice.
Huyu ni mlezi wangu sana.
Wow, hizi ni pics.
Hii ni
Hizi ni Pixie.
Kila kwa mtaro moja moja kila mtaro.
Mwalimu, ndokitiliga bana Nazarene.
Yes. Eh.
This is nice.
Sisi wake bado miemedeni.
Ambone mutumia ucio uge.
This is nice. Hii ni ya mwalimu hii.
No, wĩ vani kwakwa. Na ve o vangi na vangi.
Wow. Yeah.
Eh, na vangi.
Yaani mwathuiye kuu biũ ithuĩ twĩthelela na kũu we Mombasa Road.
Wenda makuta kiongani.
Na ndo thio banda yu.
Ni sawa.
Better.
Hapo ndio napiga maji, inakuja hapo then narudisha hapa.
Yes.
Narudisha hapa na pipe. Alex. Yes, vipi?
Fiti sana.
Umekuja ukapata hatuyuko? Eh?
Napata mahali ingine tofauti sana.
Munguti ako wapi?
Mungu akakona huko Keno bwana.
Mambo
Poa sana.
Huyu ni customer
ni aje?
No.
wa miti amekuja.
Wow.
So, utatolewa miti 100. Kuna ile ingine iko mbele. Utachukulia matiliko.
Ndio matiliko.
Gari iko wapi?
Ndo mimi alikuwa na Mungu ndo alikuwa ananitafutia ngari.
Aya, mwambie, mpigie, mwambie, ambie dereva wake akuje.
Kwani umepitia Maungu? Maungu ndio kuna uzango hizi kama Voi.
Hii sasa hii ndo lunch yangu sasa.
Ehe.
Mwambie aitishe gari ikuje Katuli.
Umefunga.
Sasa Mutisya, hizi ndio zinaitwa Pixie.
Yes. Huwa naona hata ziko labeled Pixies.
Ngaziko labeled.
Wakamba wale mnauliza Pixie ndio nini? Pixie ni aina ya machungwa. Ulisema hizi zili originate wapi? Pixie.
Pixie, origin ya Pixie ni wapi by the way? I think South Africa, wengine wanasema Egypt, but sisi from ndio tuanze kuzigraft, we got them from Africa.
Zilifika Kenya kutoka South Africa.
Nikidhani.
Ah.
Sina history yake sana.
Na huko mumeamua. Cheki cheki hapa nini? Cheki. Cheki huko. Hiyo ni shamba ya mtu hiyo.
Hiyo ni shamba ya mtu. Hii ni shamba ya mwalimu.
Huyu huyu.
Huyu huyu tu. Hii ni shamba ya mwalimu.
Kwa hivyo hizi ni changa tu, ni za juzi, eh?
Yes.
Naendelea kupata ideas hapa. Ile vitu naendelea kupata ideas hapa.
Hizi ndio ziko soko. This is what we are selling, eh?
Hizi ndio mna sell sahi.
Hizi ndio tunauza saa hii.
Sasa hii moja ndio naenda 200.
Hii ni 200.
Aha.
Kuna hii kama hii size kubwa hii ni 250. Yenye umeona ikitolewa pale ni 200. Yeah.
Hizi hazijagraftiwa.
Hizi ni bado hazijagraftiwa, ni lemon.
But it's almost. Na mbona zimeanza kuchomeka? Hii ni ugonjwa gani?
Hii ni citrus canker, nilikuwa na mfanyikazi mwingine initially. Akaachilia baridi kidogo ikaingia.
Ikachomeka.
Yeah, but now tumeitreat.
Lakini ni manageable.
Tumeitreat already. Unaona the new shoots hazina ugonjwa.
Oh, yeah, naona.
Yeah, hazina ugonjwa the new shoots.
Oh.
Yeah. So tuko na hiyo bench ya kwanza, tuko na hii, tuko na hiyo, tuko na 5 benches hapo.
Sasa hapa ndio nasema umepewa free na mwalimu.
Hapa nimepewa free.
Aki wewe ulikuwa darling wa teachers bwana. Wewe ni ulifanya nini? Walimu wakakupenda.
Hii imeanza kuzaa hii.
Hii imeanza kuzaa.
Hii ndio the first.
Ndio.
Na mbona hii si ni ndimu hii kufika hapa?
Hiyo ni ndimu, hii amegraftia juu.
Ehe, juu.
Ndio initially we had agreed and agraftie juu ndio nursery yote niweke hapa. Ndio nipate space hapa chini naweza operate from here.
Oh, pate space huko. Ala, ala.
But nikamwambia nimepata place ingine close to maji na pia barabara. Pia well and good. Hakuna shida.
Kwa hivyo eventually
But pia ni vizuri amegraftia juu. Kwa management yake itakuwa pia mzuri.
Wow. Eventually uta move sasa, uta relocate completely.
I'm moving after maybe 2 years from now kwa sababu hata hii miti hii itakuwa na ile zitakuwa karibu zimeshikana.
After clear, yeah.
Unajua hizi ni 4 5 meters hapa.
Oh, yeah. Eh, naona.
So zitakuwa zimeshikana.
So spacing inakuanga kutoka mti huu inakuanga meters ngapi?
5 meters.
5.
Depending. Kuna wale wanaenda 5, kuna wale wanaenda 6 meters. It depends.
Minimum ni 5.
Minimum ni 5. You can stretch from 5 to 8 depending.
5 kupitisha. Na width?
Width pia ni 5.
Oh, 5 5 hivyo.
Na upande diagonal. Hii na ile mti mmoja ikiwa pale, ingine ikiwa hapa, zigzag way. Ndio isishikane.
Na mbona naona hizi zikiwa straight hivi?
Kuna hii mti na hiyo ingine, assuming hapa kulikuwa flat. Ya tatu imeingia pale. Umeona?
Oh.
So ukapata
Oh, sasa tuseme sasa kama uko na line nyingine isilingane na hii, ikuwe hapa hivyo.
Yes. Yes, ikuwe hapo.
Oh, zigzag. Yeah.
Zigzag way.
I'm getting now.
So umechagua chagua hapo. Wambua vikite Pixie siana.
Itakuwa ya na mwisho.
Ya na ya mwiso. Hii ni male version ya papai.
Na hamukukata.
Hatukukata for shade.
Oh, ni ya shade.
Tuliweka vitu tu hapo chini. Hizi pia ni Pixies. These are still Pixies.
So hii mtu ni hii ni imetoka Makule.
Hiyo imetoka Makule.
By the way, Makule hii ndio Makule, the famous Makule, eh?
Hiyo ni Makule.
Ulisema hii iko na the biggest forest.
Huko kuna tu water point huko ndani. You can get water from there, fresh water.
Fresh water huko juu.
In fact, hata kuna pipe inapita hapa kwa shamba inapelekea watu maji sokoni.
Inaenda na gravity.
Inaenda na gravity.
Na inapanda mpaka huku sokoni.
Si pale ni juu.
Oh.
Hii ni variety nyingine ya Pixie ya citrus inaitwa Washington Navel. Hii ni ile machungwa watu.
Ile machungwa kubwa nimeona pale.
Ndio hii.
Washington la,
Inaitwa Washington Navel, ndio hii.
Nashashika tayari.
Imeshika, imekomaa.
Hii sasa kitambo ishike hivyo iko na miezi ngapi tangu ama miaka ngapi?
Hii tuligraft iko 2 months old kutoka tu graft.
Na imeshoot haraka hivyo?
Unajua sisi hatufungi scions kabisa kwa nursery, tunafunga kidogo, tunafunga tukiachia jicho ndio ishoot haraka.
Oh.
But sasa kwa shamba tunafunga kwa bleaching depending na ni wapi. Kuna zile kuna joto sana, kuna zingine hakuna joto. Hizi pia ni Pixies.
Sasa hii mtu amesema haishiangi maji throughout.
Inaishanga. Inaisha mpaka nataabika sana na maji.
Ala.
Hapa nachimbanga maji hata. Hapa nachimbanga kisima tatu.
Na kwa hii mawe sasa utachimba wapi?
Nachimba hapo juu ya hiyo kuna mchanga, kuna hiyo gabion.
Oh, kuna mchanga hapo. Kwa hiyo gabion.
Kuna sehemu nyingine pale juu pia napata maji. So kuna zile points nime identify naweza pata maji rahisi.
Wow.
Wambua umezia mwana usu Pixie yana.
So hiyo ni boma hiyo. Ni kwa nani huko?
Hapo huku ni kwa jirani.
Oh, ni kwa jirani eh?
Hii ni tangerine.
Oh, ile tangerines. Tangerine ndio Sandara.
Ndio hii. Ndio hii.
Pia iko na demand sana hiyo.
Iko na demand. Unajua hapa na operating na clients wish.
Oh yeah.
Client akiniambia anataka tangerine, kwao ndio zinafanya nampea. But then I really advise client.
Sasa hapa hii imebeba miti ngapi hii yote?
Hii nursery iko hapa. Tulikuwa tumeweka 45,000, tumeuza imebakia around 30 hapo.
30K. So leo ita remain 29 ukiuza 1000.
Around 30. Leo ita remain 29, leo imeenda 1100.
1000. Oh.
Hizi unaweza vukia hapo.
Tafukia tu hapo. Acha tu nika stand by.
Hizi ni za client amelipa already.
Na zinaendelea tu kugrow.
Hii ni miti 1000.
Hii peke yake hapo hivyo ni 1000.
Hii na hii na hiyo na hiyo ni 1000.
Oh, hiyo mpaka hapo 1000.
Imelipwa na client already. In fact alilipa jana, pesa yote aliweka jana. Ni client wangu wa Isiolo.
So anangojea kuja kucollect.
So aliniambia wacha nikulipe miti ikuje next Friday. Kwa sababu sitaki iishe. Na ni after amelipa tukaitenga tukaiweka kando.
Na ukai kubeba hiyo pesa yote bwana. Mimi najua sitawahi kusota, nikisota nimejua mahali nitakuwa nakuja.
Mzee mmoja anaitwa Langat. Langat nilikuwa nampea miti. Kwao ni Baringo. So siku moja tulipatana, aliniambia kuja Afya Center uniletee miti na tuonane kwa sababu niko Nairobi. Nikatoka Machakos nikapeleka miti. Hiyo time nilikuwa Machakos, so nikaitisha miti ikaenda direct. So kumchukulia hapo parcel akanipigia simu akaniuliza, "Na ni wewe tumeishi kuongea?" Nikamwambia, "Wewe ndio Benson?" "Eh." "Kweli?" "Eh." Akaita kijana wake kwa gari akamwambia, "Kuja uone ule kijana anatupea miti." So
Mpaka akaweka M-Pesa kwa confirm kama ndio.
No, alinipigia simu kama nimeshika aone kama nitashika.
Oh. Hiyo alikuwa na expect mtu mkubwa.
Eh, alikuwa ana expect mtu kama Mutisya.
Hizi ziko ready hizi.
Hizo ziko ready.
Hizo ziko ready, hiyo ni pesa.
Eh.
Wow. Wow. Ah, hii ni kazi. Na ndio sasa kiatoto alikanga ale ngolo.
Hiyo ni benchi ya pili. Kuna hiyo ya kwanza, kuna hii ya pili.
So hapa nilikuwa bench bench bench.
Eh, hiyo ni benchi ya kwanza, ya pili.
Na umesema mwalimu alikupatia hapa bure.
Mwalimu amenipea hapa free.
Na kuna yule mwingine alikupatia biashara ya kusupply. Haki wewe.
Na kuna Na kuna wale walimu wengine wananilink na clients.
No wonder wewe pia ni mwalimu. Sasa wewe hata uajiriwe ni TSC sioni ukikaa juu.
Mwingine tutapatana sokoni Hakuna.
Sasa wewe. Okay, unaona one time I was in college. Unajua mimi venye nilisoma, nilisoma diploma. So nikakuja ku bridge sasa nikakuja nika enroll for one degree. Na sasa hiyo nilikuwa nimeanza production ya music. Nakwambia nilikuwa lecture naingia kwa class, simu inakuja nahitajika kaseti 300. Naangalia hiyo ni 30,000. Natoka kama naenda washrooms. River Road.
Yes.
Sikumaliza.
Inakuwa ngumu.
Nilidefer. Na sijawahi kurudi, sijawahi kurudi. Na sioni nikirudi.
This is blood orange, eh?
Hiyo ni ile inakuanga nyekundu ndani.
Nyekundu ndani.
Niliwahi kuiona hiyo pia.
Hii ni iko na demand ya juu sana. Kwa sababu hizi niliwekea clients kwa sababu waliniambia wanataka.
Manufaa yake ni nini?
Manufaa yake ni less acidic. Ule mtu anasemanga machungwa inanichoma tumbo. Hapa ako sorted.
Watu wengine wakiona kitu red wanasemanga inaongeza damu.
But wanasema it's more nutritious than the normal orange na ni less acidic and it's true sababu nimeikula.
Oh.
Then kuna ingine brother ya
Ngoja kwanza, hizi naona ume graft hii ni fresh.
These are newly grafted. Hizi tumegraft a week ago.
Na hiyo ka blue kana ni blue ama ni purple hii?
Ni blue ni grafting tape.
Eh, si ndio hiyo inaifanya ikuwe maridadi sana.
Sasa hii iko na wiki Na ukiangalia imeanza kushoot.
Ala, eh, ni yaka kama shoot. One week.
Sasa what we do, tunatoa hizi. You see, we remove all these.
Na remove hiyo.
Hata hii ni ya kutolewa but with a sharp sharp razor.
Hiyo. With a nini sharp nini hiyo ya.
Hii. Then tukidiscourage design hii, tukidiscourage design hii ndio sasa hii shoot inapata nguvu inapanda. So ikipanda
Na hizi zimeshika ama zinakuja kumea tena? Zinakuja kutoa majani tena?
Nini?
Hizi naona already zimeshika na ziko na majani hii ya chini.
Hii majani haina shida, lakini shida ni itoe shoot ya plant.
Oh, yeah.
Itoe branch, I mean.
Oh, branch ndio.
Yeah. So hizi ni Pixie pia. Hizi ni 3,000 tumegraftia hapa. Hizi newly grafted ni 3,000.
Na hiyo ni kazi. Sasa kama kugraft 3,000 ina cost ina how many days inaku?
Hii ni wiki moja iligraftiwa. Huyu jamaa alikuwa na graft. Kuna siku aligraft 500, saa ingine 600, mwingine anakuwa mzembe ana graft 300.
Hii ni one person tu anafanya hivyo.
Depend. Nakuanga na vijana watatu na wa exchange. Kuna ule ako kwa hiyo nursery, kuna mwingine ako huku. Kuna wale natuma ground.
So unawalipa per piece ama unawalipa full, nini, umeandika full time?
We agree per piece. Per piece hii nilikuwa nampea na 10 bob kwa sababu ni mingi.
Oh yeah.
So hiyo ni 30K.
Ameunda tu 30K hapo hivyo.
Si hivyo hivyo tu kwa sababu ni kazi. You also appreciate it.
Nakwambia huku Kalamba ndio kuna Eden nini? Village inaitwa Village Millionaires. Eh, juu kama you can just make a whopping 30K in a week hapa tu.
Hii inaitwa honey tangerine, kama ama Marcot.
Ani.
Honey tangerine. It's very sweet na ni kadogo.
Hiyo na
Na ukitoa hiyo maganda yake inatoka rahisi pia. Very sweet Yes, unaona as the name suggests, honey inaonja kama asali.
Kama tangerine. Honey. By the way, nimekula Pixie sana na kuna zingine zinapinga ziko tamu kuliko zingine. Unajua kule zikifika
Ni joto. Variation ya joto.
Kuna in fact na me I advise my clients, by the way. If you come from a cold place, usipande pixies, usipande citrus. Citrus hiyo mali. Hata ukigoogle utaona umeambiwa arid and semi-arid area.
Na huku kwenu si kuna baridi huku, hakuna joto?
So huku ni joto. Joto, joto inakuwa huku. Leo ni vile umekuja mvua ikiwa na tuko season ya mvua bado. So by March watu watatoa hii mahindi wapande ingine. Lakini kawaida wakati hakuna nini kiangazi, siku ya kiangazi, jua inakuwa huku inakuwa mingi sana. So pixies ni za arid and semi-arid areas. They do well in arid and semi-arid areas. Kuna mtu utamuuzia hii mti na aende apande kwake na anajua tu kuna baridi, aanze kukuambia, "Ah, huyo mtu aliniuzia vitu mbaya, nini nini." I avoid that by advising clients vizuri, namwambia usipande, don't plant. If you know you come from a region yenye kuna baridi sana. Go for other. Hata ukipanda dragon, by the way, nimekula dragon ya Nyahururu, haionji kama ya Makueni. Yeah, haionji.
Wow.
Oba hii ni ngukuni tene no bagi ya mete. So this is Karakara. Karakara oranges. Karakara.
Kumbe oranges si oranges, kuna varieties.
Kuna varieties mingi sana. This is Karakara oranges.
Inakaaje?
Inataka kukaa kama blood orange, lakini blood orange ni thicker than Karakara in terms of color.
Sasa hii variety zote ulitoa wapi?
Passion.
Passion. About passion.
The answer is, so ukiwa passionate about anything, you research about it and you definitely get it.
Ndio nimeenda mahali kwingi unakuta kwamba okay, Pixies.
They only do pixies.
Yeah, Pixies tu.
Hizi ni lemon. Tunangojewa zikipanda panda will graft. Tunakuja tuongeze manure ya mbuzi zishike vizuri. Ikishika vizuri, by the time mvua inaenda kuisha kwa hii karatasi.
Mnaongezea manure hapo hapo tu. Unakuja ukipunguza hiyo mchanga unaongeza manure.
Let me show you one. Unaona kama hii? Unaona sasa wakati tunawekea maji during the dry season, hii mchanga, hii karatasi itajikunja hivi. Mchanga si maji ukiweka itachimba chimba karatasi ijikunje. Tunakuja tupanue tu hivi na tuongeze manure ya mbuzi. Si ndio hii hapa?
Ndio naona ndio.
Kuja tuchote tu tukiweka hii manure. Kama hii sasa. Unajaza hivi. Zote. Hii ni kazi ya kufanya karibu one month kwa hii miti yote.
Oh.
Na unajua tuko na nursery tatu.
Kwa hivyo si kwamba unapanda once na unangojea tu miti ikue.
My friend, ile kazi iko hapa, una attend hii miti kama mtoto mdogo.
You have to take care.
Sasa ukijazilia hivyo itapata nguvu kwa sababu ya hii mbolea na ni mpya na nutrients bado ziko. So itashoot mbio. Then ikishoot tena ndio tunakuja kugraft.
Yes. Oh, wow.
Yeah.
So before nini graft lazima we feed well.
You must feed it well. Ndio hata sasa hiyo nitoke na nguvu.
Kama hii naona iko na nguvu sana ukiangalia hata karatasi iko.
Kama hiyo sasa. Na hii iko na nguvu kwa sababu karatasi yake ni bigger than the others. Na hiyo pia hiyo ni factor tuna consider wakati tunauzia mtu.
Wow.
Hii hapa kuna avocado na tuko na apple.
Oh, apples. Hiyo ni Wambugu.
Hii ni kuna Wambugu hapa.
Acha nikuje hapa. Okay.
Hii ni Wambugu. Wambugu apple.
Na huko zinafanya vizuri? Kuna mtu amelima amepanda huko zimezaa?
Kabisa nimepanda. Nimepanda nyumbani.
Zimezaa.
Nimepanda imezaa mara mbili. Nilipanda 2023, ikazaa 2024 na 2025. So tunangoja hii 2026 izae tena. Hii
Na inahitaji tu dawa kama Pix.
Wambugu nayo unalea tu, ni freestyle. Unapiga tu foliar.
Ni maji tu na hiyo foliar ya majani.
Ni maji tu. Hii ni Wambugu.
Sasa hiyo already ni grafted hiyo.
Hii ni grafted hiyo. Na graftiwa this plant.
Oh, ni ile shikia hapa. Lakini hii bado.
Hizi bado.
Hapa naona ile grafted 1 2.
Ile grafted iko na broad leaves.
Inaonekana.
Hizi ni avocado. Ndimu pia. Tuko na ndimu pia hapa. Kuna tu avocado twingine pale. Yeah, na tunaendelea kuweka miti. Kuweka, tukiweka.
Na zile umeweka shade nazo ni zini?
Ni avocado zile newly grafted. Ndio maana nakwambia huku kulikuwa na jua sana.
Oh. Oh, so you had to put shade net, eh?
I had to
Hii ni Lemon haijakuwa grafted, eh?
Haijakuwa grafted, hata ni ya kutoa.
Kutoka kwa nini?
Iko karibu na hii.
Oh, itakuja kuchomana.
Naona hizi ni ndimu tunaendelea kuuza. Tunaendelea kuuza hizi ndimu.
Aha. Hizi usema sasa hii mtu akitaka hii hivi bila kuwa grafted ni 50 bob.
Kuna hii ni 50 bob, eh.
Aha.
Ukiangalia hiyo mti ni height mzuri sana. So hii tunauza 50 bob. This one.
Wow.
Na kuna hizi avocado hapo pia. Hii yenye si grafted. Tunauza pia 50 bob.
Hizi ni grafted hizo?
Hizi hazijagraftiwa bado.
Aha. So hizo umegraft variety gani?
Hiyo ni hii ni Golden Hass. Tunatoa Murang'a.
Golden Hass ni gani?
Golden Hass ni ile bas.
Ile iko na ndundwa. Hiyo ni export hiyo.
Hiyo ni export direct. Ndio watu wanapenda sana, ndio export wana prefer, so ndio tumegraft.
So huku mna maji sana. Na watu wamepanda hiyo Hass huku.
Hasa watu wamepanda panda. Watu wamepanda panda. Ndio sasa nianze kuziweka, nimesumbuliwa sana.
Watu wakioda.
Watu wakioda nawaambia sina. So this is our nursery.
Na unanyesha kutoka hii mto.
From this river.
Mmebarikiwa kutoka Magongo. Na watu wanaambiwa wasiharibu forest. Hizi forest zikiisha na pia wabebe mchanga unakuwa dry.
Hawezi elewa, huwezi elewa hizi vitu kama wewe si mkulima. You can't understand. Na mtu anakata na hapandi. Mimi hata kuprune mti nasikiaga vibaya. But then juu ni lazima ni prune na i-maintain, na i-prune tu.
Unasikia vibaya kwa nini?
Sipendi kuona miti ikikatwa katwa.
Unasikia uchungu.
In fact nyumbani nimepanda mti kila mahali, hakuna mahali hata naweza, hata nikitembea na ndimu hakuna mahali naweza weka, hakuna shimo, hakuna space. Hata siwezi weka mahindi. Nimepanda ikajaa. That is why mwalimu alinipea hapa ni operate from here kwa sababu nyumbani nilikuwa nimepanda kila kitu, siwezi weka nursery tena.
Sasa ina regret kwa sababu huko kwangu nimepanda hii miti hii ya kawaida tu ya nyumbani tu napanda. Nafikiri kama hiyo miti yote ingekuwa matunda.
Ah, lakini si uko na space?
Ah, niko na space.
Kama uko na space, hizi vitu zote utamanage.
Space niko nayo. Wow. Hii gabion kwetu kuna moja tulijengewa na shirika lingine kitambo. Watu wote sikumbuka walikuwa wanaitwaje, walitujengea exactly kama hii hiyo style. So hii ni ya lini hii? Ni ya kitambo?
Nini? Hii ni ya 2018 19 hapo.
Hii gabion. Oh, si ya kitambo sana.
Si ya kitambo sana.
Si tulikuwa zetu tunajengewa huko early 80s.
I think 22 2020 hapo.
Kuna njia hapo naweza kufika hapo?
Unaweza ukapita, kuna njia.
Oh, let me see. Wow. Na kumbe hata hizi visima mlikuwa nazo. Hii kwetu tulikuwa nazo.
Ziko hata inatoa maji.
Hizi visima kwetu tulikuwa tunaziita mapyova.
Let me show you. But now watu they don't prefer hii.
Huh.
Sababu wanasema maji yake iko na nganga.
Hadi maji kuna na ndio. Kwa hivyo mlidunga hapa kama borehole.
Ah, ilichimbwa tu hapa na the same same people.
Hawa hawa.
Hao wa hii kilima.
Wow. This is nice.
This is where we
Na hiyo wameijenga. Hii iko na chuma ama ni kokoto tupu?
kokoto tu.
Tena ni ile kotokoto tu ya kutuanga huko.
Ah. Ni ya 2023 actually.
2023. Inaitwa Ndumone. Ndulu Sand Dam.
Ndumone Ndulo Sand Dam.
Hiyo ni Sand Dam. Na si unaona?
Shirika inaitwa
Sasa hapa kumejaa mchanga. Lakini sasa unaona hizi zinatakanga kama ungeweza kufanya wengine pale chini na mbele.
imeshika.
Inafunika hii mchanga inafunika hii mawe yote.
Yes.
Wow, this is beautiful.
Nashukuru Mungu bana. We get ideas.
Ah, huku Mungu amewaonekania nyinyi, hata nyinyi huku kwenu ukikosa kufanya kazi with all these resources,
Limiting factor inakuwaga tu
utakuwa hata wewe hujui what is kiende
by the way, limiting factor inakuwaga tu capital kwa some of the guys.
capital ya kwanza. But mtu anaweza kuanza polepole. Tulikuwa unaona founder wa Kemu University, Kenya Methodist University, anaitwa Lawi Matthew.
Unaweza anza. Yes. Yes.
That mzee alitu encourage. One time alitutembelea huko Masaini na ni kukavu sana. Akatuuliza, hizi maji mnaoshanga nazo sufuria, mnamwaganga wapi? Naambia huko kwa nyasi. What if upande mchungwa moja?
Uko ukiakia hiyo mchanga.
Akaanza kufanya tabulation kwamba mchungwa mmoja ukianza kuzaa per season unaweza kupatia machungwa ngapi na mchungwa moja ni pesa ngapi.
What if ukifanya 10 of them? What about 20?
Because it is something doable.
Yes. So you start small and keep expanding.
But now with me, ndio unajua sio watu wengi of my age, that is the reality, eh? Anyway, sio watu wengi of my age wamefika this point. Determination na passion. I'm so passionate.
Passion.
Na sikufangi moyo.
Na kujinyima.
Najinyimanga sana.
Siku ngapi ulisota ukipanda hizi vitu ukingojea zianze kuleta pesa?
Mara mob mpaka nakuwa na kisirani. Mpaka nakuwa kisirani. Unapata hakuna mtu anaweza niambia kitu nasikia. I remember my then girlfriend nikiwa campus, she used to tell me, "Wewe si uende nyumbani na urudi Monday," akiona niko na kisirani juu alikuwa anajua shamba inanipea therapy fulani. So nikienda home
Unakuja kuwa fresh.
nilikuwa narudi nikiwa fresh. Hata naweza enda nyumbani nimpigie simu nisahau kama tulibishana.
Your parting shot tukimaliza.
Naweza encourage my boys wa get into agriculture. Hata kama unafanya any other business, lima. Because agriculture is the backbone of the country. Na hakuna siku utapata hauhitaji chakula. You need food every day. Yeah.
Wow. Alafu si unaweza kupeana namba pengine watu wakitaka kureach.
Oh yeah, my phone number is 0796 96 714 327. That is my Safaricom line. Hiyo inakuanga on throughout. Ukipata labda hauipati, ni network.
Your services zina entail?
We offer planting services, farm layout. Farm layout ni kupanga shamba nini. We still do soil testing. Tumepartner na some agronomists na labs wenye wanatusaidia kufanya soil testing. Tunapanda miti, niko na team ya kuchimba mashimo from scratch. Kupanda, kuchimba from zero, kuweka mbolea, kupanda, and I still manage those orchards for ile agreed period. Kama tumesema miaka 5, nitakusimamia hiyo miaka 5. We deliver at client's cost. Ukichukua miti 1,000 hapa, uniambie uko Malili, nitakuletea at your cost. Sometimes kama wewe ni returning client, naweza consider kama unachukua miti mingi nikusaidie kwa transport. So we also do grafting. We advise the best chemicals to use out of experience yenye tumekuwa tukitumia. Yeah, so avoid quack agronomists, avoid wale watu wanakudiscourage, avoid wale watu wanakuambia haiwezekani, because inawezekana. With Pixies you can go far, you can do a lot with Pixies, with the citrus farming. Yeah.
Ambia comrades kwamba shamba si ya watu wameshindwa masomo.
Comrades, shamba si ya watu wameshindwa masomo na shamba si ya watu lazy. Na si option ya unemployment. Yeah, you come here, it's a full-time job. You dedicate your full time. Kama wakati tumekuja, wakati since ukuje, ulinipata nimetoka shamba.
Shamba ya.
Na bado niko shamba.
Bado tuko shamba.
Na bado tutaenda tupakie hiyo miti iende Makindu. Na kuna hii ingine inaitwa inaenda Sultan.
Leo leo.
Leo leo tu.
Sultan ni nyumbani.
So utakutana nayo mbele basi.
Na mimi nakujia, naenda kujipanga nikujia yangu.
Na wewe unakujia iende kile basi. So hii miti yote tutauza.
Wow.
Yeah.
That's nice.
We appreciate.
Thank you for hosting me today huku Kalamba.
Yes.
And I'll be back. By the way, I want to be back during harvest season.
You're welcome. You're welcome. Yes.
Nataka kuja kuona sasa ukipakia maroli hapa, pesa ikiingia.
Lazima nikuite.
Nitashukuru.
Lazima. YouTube niko.
Thank you. YouTube ya peana social handles zako.
Yes. YouTube niko, utatafuta The Blessed Seedlings. Nimeanza tu juzi. Nilikuwa natengeneza tengeneza hapo tu nikilea mtoto. So nimejiita The Blessed Seedlings. Utaingia hapo upate tumeupload video mbili, but we keep uploading. TikTok pia ziko Benson, Blessed Benson, na Facebook Blessed Benson.
I'll be tagging, I will put your link hapa kwa comment section na nipin ya kwa wale watu wanataka kuona zaidi what you do.
Yes. Yes.
Yep.
Thank you so much.
Karibu.
Aya, asante.